Katika mikoa yetu unawezekana ni kwa sababu ya mazingira mazuri yaliyowekwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo sasa ndio maana na tunakutana hivi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mazingira mazuri tulionayo. Sisi Wanaruvuma tumekwisha fanya kongamano kama hili na tayari limekwisha onesha kuzaa matunda. Tayari tunaendelea kuwapokea wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi wanakuja kuwekeza Ruvuma. Na hivyo hivyo tunaamini na ninyi baada ya kongamano hili wawekezaji watakuja kuwekeza Songwe. Siri ya mafanikio katika uwekezaji ni kuondoa urasimu. Ndiyo siri pekee. Mwekezaji anapokuja kuwekeza asikatishwe tamaa, apokelewe kwa mikono miwili na kwa kuondoa urasimu. Akute ardhi iko tayari, umeme, maji, sekta zote mkiungana ni vivutio vizuri sana kwa mwekezaji katika sekta zote. Lengo la uwekezaji ni kuongeza thamani ya mazao ambayo yanapatikana katika maeneo yetu. Mazao yatokanayo na mifugo, kilimo, uvuvi, madini na kadhalika. Ndiyo lengo la uwekezaji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunataka uwekezaji. Uwekezaji kwa ajili ya kufungua fursa na kuongeza thamani ya mazao yanayopatikana. Na kwa kufanya hivi Songwe inawezekana. Tayari mazingira mazuri yapo. Serikali ya awamu ya tano tunaendelea kuboresha, rais wetu anaboresha sekta zote, umeme wa uhakika, maji, barabara, reli, ndege. Lengo yote haya, vitu vyote hivi ni vichocheo katika uwekezaji. Lakini ndugu zangu, sisi Wanasongwe na Ruvuma wote tunashirikiana katika itifaki ya uchumi, kwa sababu sisi wote ni mikoa ambayo tunashirikiana katika masuala mbalimbali ya usuyo SADC. Kwani sisi Ruvuma tunapakana na nchi ambazo ni wajumbe na wanachama wa SADC. Songwe hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi sote tukiungana katika itifaki ya uchumi ikiwemo masuala ya uwekezaji, malengo ya serikali yatafikiwa. Ndugu zangu, nawashukuru sana, asanteni kwa kunikaribisha, lakini wakiwekeza Songwe na wakataka na Ruvuma waje. Asanteni.
Shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma. Sasa naomba